Na Rashid Abdalla na Lulu Hassan.
Naam, ahlan wa sahlan, marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye Nipashe Wikendi, ikiwa ni siku ya Jumamosi, siku ya Super Sato.
Naam, bila shaka ni siku ambayo tumekuandalia kama kawaida, kile kikao ambacho leo tutakuwa kinaongozwa na Bi Msafwari ambaye yuko kaunti ya Mombasa kule Tanzania. Tutakuwa na Miriam wa Migomba ambaye katika siku ya leo amebahatika kuweza kumuozesha mtoto wake Radhia katika siku ya leo. Kwa mtoto wake wa pili amemuozesha, kwa hiyo nafikiri raha alionayo atachangia kwa kasi nyingine ya jambo.
Nasema mbali mbali kwamba na harusi, lakini tutakuwa naye.
Naam, lazima ajiunge nasi katika Nipashe, bila kusahau Dr. Mwaka ambaye pia ataungana nasi moja kwa moja kuzungumzia kuhusu huu mjadala ambao na kidogo na utata. Maanake ukikuwa unaambiwa tafuta mke mzuri. Maanake mke mzuri ndio silaha na vitu vingine, awe na dini, awe mchapakazi, lakini awe mzuri.
Na upande mwingine unaambiwa tafuta mke mwema.
Mke mwema. Sasa utatofautishaje mke mwema na mzuri? Kwa sababu huenda akawa ukapata mwema na asiye mzuri.
Unaambiwa huyu ni mwema lakini sio mzuri, na huyu ni mzuri lakini
Sio, lakini heri nani? Kipi ambacho kina afadhali hapo?
heri mwema.
Mwema na kama si mzuri tutamba naye kweli? Ama utoka na dukani unamtanguliza. Na mtazamaji anasema kwamba kuna uzi mwembamba sana kutofautisha mke mwema na mke mzuri. Je, taka tujue leo ipi tofauti ya mke mwema na mke mzuri? Na je, utamfanyaje mwema awe mzuri ama utamfanyaje mzuri awe mwema?
Zungumza nasi mtazamaji kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend.
Nipashe Weekend.
Ni kama alidungwa visu, juu nguo zake zimeraruliwa zenye amevaa. Ni kama pia alirepiwa, juu hana nguo za huku chini, ako tu na sweta hapa juu.
Wapelelezi wachunguza kisa cha mauaji ya mwanamke ambaye mwili wake ulipatikana karibu na makaburi ya Lang'ata hapa Nairobi. Viongozi wa kisiasa waitaka serikali kukomesha visa vya utekaji nyara katika mazishi ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za binadamu.
And all we are saying, let's just practice being responsible.
Waziri mpya wa teknolojia ya mawasiliano William Kabogo awataka Wakenya kutumia mtandao kwa njia bora kwa manufaa ya taifa. Tutakueleza masaibu wanayopitia wagonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi chini ya bima mpya ya afya ya SHA.
Naam, karibu mtazamaji, mwenzetu ni Yola Nzale tayari kwa taarifa hizi kwa ishara.
Naam, mtazamaji, waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo ametoa wito kwa Wakenya kutumia mtandao kwa njia ipasavyo.
Naam, Kabogo kumradhi, akichukua rasmi wadhifa wake ofisini alitangaza kwamba wizara yake itang'oa nanga kampeni maalum ya kuhamasisha Wakenya dhidi ya utumizi wa teknolojia.
Na Mseto Lale ana taarifa kamili.
Kunjeni shati mikono, tupambane na hii kazi.
Uhuru wako wa kujieleza kwenye mtandao haufai kudhulumu uhuru wa mwenziwe. Ni matamshi ya waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo punde tu alipochukua rasmi usukani wa ofisi katika jumba la Teleposta jijini Nairobi.
The minute you put someone in a coffin and depict someone in a coffin, it may be fun at your age of 20. What happens when you're 42 and your son is 19 or 20 and someone puts you or depicts you in a coffin?
Akieleza umuhimu wa kuhamasisha Wakenya dhidi ya utumizi mwafaka wa teknolojia kupitia mtandao, Kabogo anahakikishia Wakenya kwamba habari zao za kibinafsi hazitatumika kudhulumu yeyote kama inavyohofiwa kama njia ya kueneza mbinu za utekaji nyara.
And all we are saying, let's just practice being responsible. Na mimi nataka tuanze mpango na nyinyi watu ya Citizen, because nyinyi mko widely listened to, mko na kila mahali. Tuanze kuzungumza na watoto wetu. We can use your channels to educate ourselves.
So that we know what you can do and what you cannot do.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitangaza kwamba ziara maalum ya mfalme na malkia wa Uholanzi iliyoratibiwa mwezi Machi ingalipo licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya Wakenya mtandaoni.
Where is this rumor coming from? That because a few people have played on social media, that it has affected our relationship with the Netherlands.
Hata mimi niwatakie weekend njema.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Asanteni.
Na mtazamaji, naye waziri wa mazingira Aden Duale amekashifu vikali matamshi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapo jana na kutaja kama matamshi ya uchochezi wa vijana dhidi ya serikali.
Na Duale anasema kwamba matamshi hayo yanapaswa kupuuziliwa mbali kwani ni ya uchochezi na yanaweza kuvuruga utulivu nchini.
Na aidha, waziri huyo amemtaka rais mstaafu kueneza jumbe za amani nchini.
We want to ask all leaders, regardless of our political affiliation and differences, let us not encourage our young people, the future of the nation, into acts of violence, into acts of civil disobedience, into acts of lawlessness, into acts that will make them not respect the rule of law in our country.
Na mtazamaji, kwingineko, baadhi ya magavana kutoka eneo la Mlima Kenya wamemkosoa naibu rais Kithure Kindiki wakimtuhumu kwa kupuuza eneo lake la nyumbani.
Na kwa mujibu wa magavana hao, Kindiki ameagizwa kujiweka kama sura ya kitaifa na kuepuka kulinganishwa na mtangulizi wake, Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyeondolewa madarakani.
Na waliongeza kwamba ziara zake katika eneo hilo ni nadra, hali inayofanya wakazi kujihisi kutelekezwa kumradhi.
Ingine ni kwamba msiende nyumbani.
Mimi husema kama mbaya, na kwa nini nilikuwa nasema mbaya? Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki enda ambia deputy president awache uoga. Hajafika hata nyumbani. Ati atatolewa, kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, we kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you unite Kenya when you have not united your home?
Mimi sioni kama kuna pahali mingi ambayo imetimizwa. Tharaka Nithi, even with our deputy president, and we have told him it is okay. We are happy we've got the deputy president. But that cannot be enough. Tunataka tupatiwe haki yetu ya maendeleo ambaye tulikuwa tumeahidiwa wakati wa uchaguzi.
Naam, tukiachana haya mtazamaji, ni kwamba wapelelezi jijini Nairobi wameanzisha uchunguzi baada ya mwili wa mwanamke wa umri wa miaka 23 kutambuliwa ukiwa umetupwa kwenye msitu karibu na makaburi ya Lang'ata.
Na mwili huo ulikuwa na majeraha mabaya ikiwemo ishara za kudhulumiwa kimapenzi.
Na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba polisi wanakusanya ushahidi kuwatafuta wahusika wa mauaji ya msichana huyo.
Hatua chache na makaburi ya Lang'ata hapa Nairobi. Maafisa wa upelelezi kutoka Nairobi area wakijumuisha wenzao wa Lang'ata wako katika pilika-pilika za kuchunguza mauaji ambayo yameripotiwa hapa. Mwili wa msichana wa umri wa miaka 23 ulipatikana katika msitu huu ukiwa uchi na majeraha ya kudungwa kwa kisu mara kadhaa. Polisi walieleza msichana huyo alikuwa amedhulumiwa kimapenzi pia. Kando na mwili kulikuwa na kisu, nguo zake za ndani na kitambulisho. Uchunguzi unatarajiwa kubaini iwapo msichana huyo alidhulumiwa hapo na kuuawa au mwili ulitolewa kwengine na kuletwa kwenye kichaka hiki. Msichana huyo ametambuliwa kama Nancy Boke Chacha.
Ni kama alidungwa visu, juu nguo zake zimeraruliwa zenye amevaa. Ni kama pia alirepiwa. Juu ana nguo za huku chini, ako tu na sweta hapa juu.
Uchunguzi wa polisi unarejelea hatua zake za mwisho kuwatafuta watu wote aliokuwa nao kabla ya kuuawa ili kuwasaidia polisi kupata ukweli.
Hatujui ni nani amemuua. Nimetoka kumwona hapo ndani. Ameuliwa kifo kibaya jamani, ameuliwa kifo kibaya, sijui nani amemuua.
Darubini ya maafisa wa upelelezi sasa inazingatia kukagua eneo hili ili kudukua na kutafuta ushahidi utakaowasaidia kumtia mbaroni mshukiwa wa mauaji. Franklin Wala, Runinga ya
Na mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha na tuna imani kwamba familia hiyo itapata haki na kitendawili hicho kitateguliwa wakati uchunguzi ukikamilika. Kuna kwamba ilimbidi mkewe wa aliyekuwa naibu rais Dorcas Rigathi kuondoka katika hafla ya maombi iliyokuwa imeandaliwa ugani Kamukunji katika kaunti ya Nyeri baada ya wanasiasa Maina Njenga kuingia mkutanoni humo kwa kishindo.
Na Dorcas ambaye alitumia upande wa nyuma wa hema waliokuwa wageni mashuhuri aliondoka na wengineo waliofika akiwemo naibu gavana wa Nyeri David Waroe, huku Njenga akichukua nafasi jukwaani alipokuwa amekaa mkewe Gachagua.
Nami ilikuwa ni safari ya pili Njenga kufika Nyeri chini ya majuma matatu.
Mwanasiasa huyo ambaye ametazamwa kama kibaraka wa serikali kuzima umaarufu aliojizolea aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemtaka naibu rais huyo wa pili kukoma siasa za kimaeneo na kujumuika na viongozi wa kitaifa kueneza umoja miongoni mwa Wakenya.
Tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya, Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Kabisa. Yes. Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuwaombe, tuombee.
Na viongozi wa kisiasa na watetezi wa haki za kibinadamu wameshutumu vikali ongezeko la visa vya utekaji nyara humu nchini.
Naam, wakizungumza katika kaunti ya Siaya kwenye hafla ya mazishi ya mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR Roseline Odede, viongozi hao waliitaka serikali iwajibike kwa kukomesha visa vyovyote vya ukiukaji wa haki za binadamu.
Na Msafina Chengo Uma na maelezo zaidi.
She fought to uphold.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR Roseline Odede alizikwa hii leo nyumbani kwake Uyoma katika kaunti ya Siaya. Hafla iliyowaleta pamoja viongozi wa kisiasa, wanasheria na watetezi wa haki za binadamu waliojiunga na jamaa na marafiki kumwaga Roseline almaarufu Thiambi aliyeombolezwa kama mtetezi wa haki.
Ero uru kamano, ero uru kamano.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga akijiunga na wito wa baadhi ya waombolezaji waliokashifu vikali visa vya utekaji nyara kiholela ambavyo vimekithiri nchini.
Nawacho ni wach mini kawo ji tidhi tero kamoro tidhi keto mikia ni kure ka mondo orum. Nikech sirikal wacho ni be gikia. Inspector General mar police kono okia. Kokia to koro en ng'ama nade? Onge duka mauso opingo. Opingo gin gima security item ma sirikal ema nyiewo. Tioro negi mana police timiyo polisi man kodgi.
The writ of habeas corpus was the most important instrument you used to have, because at least the police used to accept when they arrested somebody. And if they found they could not justify why you have been arrested, then you are served with a detention order.
Viongozi hao wameitaka serikali iwajibikie swala la haki za binadamu alilolienzi mwenda zake Roseline, waliomsifu kama mpenda ukweli ambaye hakuhofia kuikosoa serikali.
Wakati tumekuwa katika likizo pale Disemba, the Kenya National Commission on Human Rights ilitoa statement moja kali sana. Wengi ambao tunaamini katika uhuru na haki tulishabikia hiyo statement. Hatukujua kwamba Roseline alikuwa anatoa hiyo statement akiwa mgonjwa, akiwa hospitali. Mimi nataka ujiulize wewe leo, wewe hauna kansa, wewe si mgonjwa, hauko hospitali, mikono yako yote mbili uko nayo. Mwenyezi Mungu amekubariki na siku, lakini hauwezi kuzungumza wakati ambapo unaona haki za binadamu na haki za Wakenya zikikandamizwa.
Kifo cha Roseline wanasema kimeacha mwanya mkubwa ambao utachukua muda kuziba. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, lakini kama nilivyokueleza hapo awali ni kwamba mjadala unapoendelea ni kwamba maishani omba upate mke mwema kuliko kupata mke mzuri.
Kwa hivyo leo mtazamaji, tunakuuliza ipi tofauti ya mke mwema na mke mzuri? Ipi tofauti ya mke mwema Na mke mzuri, Paul Robert Baba Chantel anasema mke mwema ni yule anaye tabia njema na mke mzuri ni yule aliye na sura nzuri. Si rahisi kugeuza mke mzuri awe mke mwema, lakini ni rahisi kumgeuza mke mwema awe mzuri kisura. Sijui tunamgeuza vipi.
Labda pengine ma vipodozi vipodozi ndio
Mwingine hapa anasema mwanamke mwema ni yule anayejali mumewe na familia yake.
Lakini waonaje kwamba upate mbili kwa moja?
Ni ngumu.
Huwezi kupata mwema aliye mzuri na mzuri aliye mwema. Kwani upate kimoja?
Unaambiwa huwezi pewa kila kitu.
Wewe waona we ni mwema ama mzuri?
Utamuuliza mume. Nambari ya rafa mtazamaji 22422, zungumza nasi kupitia mtandao wa X ni @CitizenTV Kenya, hashtag Nipashe.
Washe weekend.
Siku hizi lazima ushop vismart juu bei ya kila kitu iko juu. Mi hubuy Msafi ya 1 kg. Ebu cheki bei yake ni same na hii 500 grams ya a popular detergent. Mi hushop smart. Chaguo smart, value maradufu na Msafi.
Great ya mites gara hack it. Na spread bread pate nguvu gara pack it. Napaka nywele design ya mokoro. Blue Band. Juni natural coco, 5 vitamins una grow plus ni tam na ni One by one tuna flow with the energy. Dance to the beat, feel the adrenaline. Vibes ni polite, polite. Step into the motion. Tuna hack snack na ki Blue Band choco for your growth. Juni
To sign up and take the trail, visit www.magicalkenya.com.
As a parent, you want your little one to experience all that life offers, to touch the world with an open heart and curious mind. But the world, for all its beauty, holds unseen dangers. Germs, bacteria, tiny threats, waiting on every surface. Detrex protects you and your family from disease-causing germs.
That's why I choose Detrex.
Allowing the freedom to be yourself all day long.
Detrex, endorsed by Kenya Progressive Nurse Association. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Limited.
Great ya mites gara hack it. Na spread bread pate nguvu gara pack it. Napaka nywele design ya mokoro. Blue Band. Juni natural coco, 5 vitamins una grow plus ni tam na ni One by one tuna flow with the energy. Dance to the beat, feel the adrenaline. Vibes ni polite, polite. Step into the motion. Tuna hack snack na ki Blue Band choco for your growth. Juni.
Naam, karibu tena mtazamaji. Naam, kwenye makala maalum hii leo, saratani ya shingo ya kizazi imeorodheshwa kama saratani ya pili inayoathiri wanawake wengi humu nchini baada ya saratani ya matiti.
Na saratani ya shingo ya kizazi pia husababisha vifo zaidi humu nchini ikilinganishwa na aina nyingine ya saratani.
Hata hivyo, wagonjwa wengi wamelalama kuhusu gharama ya juu ya matibabu chini ya bima ya afya SHA.
Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, wadi ya kujifungua watoto ya Margaret Kenyatta, wauguzi wanamhudumia Lucy Nduta mwenye umri wa miaka 34 na anayeugua saratani ya shingo ya kizazi. Hii leo ni siku yake ya pili hapa baada ya kuanza rasmi kupokea matibabu ya chemotherapy. Miezi mitano baada yake kutambua kuwa anaugua ugonjwa huu.
Kuchelewa kwake kukisababishwa na ukosefu wa fedha ya kugharamia matibabu hayo.
Kadi ilikuwa imesimama, ilikuwa imebadilika kutoka kwa NHIF to SHA, kwa hivyo haikuwa inafanya kazi. Zile vipimo ni picha na vipimo za damu zilikuwa zina cost almost 30K.
Nduta ananifahamisha kuwa mfumo wa bima ya afya SHA uliozinduliwa Oktoba mwaka uliopita haugharamii matibabu yote ya saratani ya shingo ya kizazi.
Nilikuwa nipewe 25 radiotherapy, kwa SHA itanilipia 20, nilipe 5. 5 ina cost 18,000, kwa moja ni 3600. Sa kwangu tena kupata hiyo 18,000 ni ngumu.
Agatha Okalo ambaye pia anaugua saratani ya shingo ya kizazi anapitia madhila sawia na Lucy. Agatha hajaanza matibabu miezi 8 baada ya kufahamu hali yake.
Kaambiwa nafaa nifanyiwe kitu ambayo inaitwa BRAC. Hiyo BRAC inafaa ifanywe for 3 days na kila moja na cost 40,000. Na hiyo 40 ukianza ndio utasaidiwa. Kwa hivyo mimi niende na 40 ya kwanza. Nikishafanywa ya kwanza ndio SHA itaproviwa kama itanisaidia hizo zingine ama tutalipa nayo nusu.
Mama huyu wa watoto watano anatarajiwa kuanza matibabu siku 5 zijazo, ila hana matumaini kuwa atapata matibabu kutokana na ukosefu wa fedha.
Vile tu niliambiwa nataka nipate 40K, niliacha huko nikasema tu tuishi kama kawaida. Wenye napata ajali wakienda wakisafiri kweni kama kitu kama hiyo sasa. Kwa ukiweka kwa akili utafute 40 utaanza aje kwanza? Na hata mshahara ifiki 20.
Wizara ya Afya imezidi kutoa hamasa kuzuia kusambaa kwa saratani ya shingo ya kizazi, kama vile kuwahimiza wanawake kufanya vipimo mapema na kuwachanja wasichana. Ila changamoto ya fedha za matibabu kwa wagonjwa ikiwa kizingiti kwenye vita dhidi ya ugonjwa huu. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.
Na familia moja kutoka eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii inalilia haki kwa wakili mmoja kwa madai ya kufyonza fidia ya shilingi milioni 1.5 aliyopokea kutoka kwa kampuni moja ya bima kuhusu kesi ambayo mwathiriwa alilipwa huku mwathiriwa akipokea shilingi 50,000 tu.
Na mwakili husika akikubali kupokea malipo, ila anasema mfanyikazi wake mmoja alitoroka na jarida la waliofidiwa na kuahidi kuilipa familia hiyo.
Ni katika kijiji cha Bokinami, Rige na maeneo ya Bobasi, kaunti ya Kisii. Hapa tunakutana naye Salib Nyambane Manwa akijikokota kufanya kazi nyumbani kwao. Ugumu wa maisha ukisababisha kijana huyu kuingia shambani licha ya kukatwa mguu baada ya kuhusika katika ajali mwaka 2021. Umaskini ukimzingira kijana huyu. Hapa anatuelezea masaibu yake, kwani hali imezidi kuwa ngumu zaidi baada ya kampuni ya bima kulipa wakili wake Ruben Ombati jumla ya shilingi milioni 1.5, yeye akipokezwa tu shilingi 50,000.
Niliumia hata kifua, kichwa inaniuma, hata mguu inaniuma saa hii. Ni ile naomba usaidizi, anisaidie pesa yangu nijisaidie hata mimi.
Akiwa hapa nyumbani, majukumu yanamkabili kila kuchao, hususan baada ya kupoteza mzazi mwaka 2017, Manwa akiwa ndiye mkubwa katika familia yake.
Yeye ndio nguvu yangu. Sasa hata mimi nashangaa hakuna kupata kama mguu anasumbua. Alikuwa mtu mzito sana, alikuwa mtu na kufanya kazi ile mzito.
Hii mguu artificial, at least iwe anatembelea hiyo mguu, lakini huyu sasa amekuamilia pesa yake. Tumeshindwa hata kuenda kuapply hiyo mguu bila hakuna pesa yoyote.
Jitihada za familia zimekuwa zikiambulia patupu kufikia wakili wao, hata baada ya kupokea barua hii kutoka kwa shirika moja la kutetea haki za binadamu.
Na bibi yake alikuwa hapa akatoroka juu ya yeye amevunjika mguu hawezi tafuta. Sasa hiyo pesa yake ikitoka itaweza msaidia. Kwa sasa hana hata waisi. Anatembea tembea tu hapa karibu karibu kutafuta chakula.
Tuliamua kutafuta wakili wa familia hii Ruben Ombati anayefanya chini ya Ombati and Ombati Advocates. Kwanza alikataa kurekodiwa kwa vyovyote vile, ila alikiri kupokea pesa kutoka kwa kampuni ya bima ya Kenya Orient, ila mmoja wa wafanyikazi wake Walitoroka na kila kitu ikiwemo fedha zilizotolewa. Baadaye akasema atatafuta familia hiyo ili wakubaliane asitake suala hilo kuangaziwa katika runinga kwanza. Tuliamua kutafuta anayenyooshea kidole cha lawama kwa kutoroka na stakabadhi zake. David Ogendi akielezea bayana yaliyojiri kuhusu kesi hiyo.
The money was paid. Hizo allegations eti alilipwa nusu, hiyo ni uongo. Yes.
Okay. Kwa sababu anasema eti mpaka saa hii hajai maliziwa kupokea hizo pesa kutoka kwa insurance.
Yeah. Get it from me. Mimi ndio nimeshinda kwa hiyo ofisi na hizo shughuli zote nilikuwa nafuatilia kila kitu. Hata checks za zingine zikikuja, mimi ndio nilikuwa nafanya banking.
Kwa sasa familia hii imesalia njia panda, wasijue hali itakuwaje katika siku za usoni. Bila shaka ni hali ya kusikitisha katika boma hili. Kijana huyu anasema kwamba licha ya jitihada zake kufikia wakili wake kuambulia patupu, hali bado si hali hapa. Simu zake hazishikwi kwa takriban zaidi ya miezi 6 sasa. Anazidi kutoa wito kwa wakili wengine kuingilia kati suala hili ili haki kutendeka. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Bobasi, kaunti ya Kisii.
Naam, taarifa ambayo ina maswali mengi ambayo yanahitaji majibu na tuna imani kwamba majibu hayo yatapatikana ili familia iweze kupata haki. Lakini kama tulivyokufahamisha hapa mapema ni kwamba leo tutaka tuangalie tofauti kati ya mke mwema na mke mzuri.
Aha, jumbe ni nyingi. Atanda kutoka Kakamega anasema mke mwema ni mke mrembo kisura, mke mzuri ni yule wa tabia nzuri za mwanamke kwa nyumba.
Naam, sisemi kitu.
Mwingine hapa anasema mke mwema ni yule ambaye anajua kuishi na ndugu na jamaa, kwa kupika yuko sawa, ilhali mke mzuri ni yule ambaye anajua kupika tu.
Naam. Kuna watu wengine wanasema kwamba yule mke yule ni mzuri kwa tabia. Ushasikia kusikia hilo neno kwamba ni mzuri kwa tabia.
Sio sura.
Kwa hiyo unaweza kuwa pia mzuri kwa kitu tofauti.
Naam, mtazamaji, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe.
Nipashe Weekend.